Mtazamo wangu na wao na watu wengine wanaonisikiliza ni mmoja: you are being disrespectful to the media, hasa hapa kwa leo. Sija, I don't know what's happening, but kwa heshima niliokuwa nayo kwako as a legend na mtu ambaye nilikuwa excited, leo ilikuwa sikukuu, tukasema tufanye interview. No, this is Bushoke, Kid Kiomboi knows, hata watu wengine wa digital wajaja. So nilikuwa mimi niko excited just like the way your fans walikuwa excited. So hujani let down mimi peke yangu, ume let down mashabiki zako kutokana na majibu unayoyajibu. It's okay ungesema I don't wanna talk about it, mambo yangu yako private. Yani kuna ways ambazo ungeweka watu waelewa, lakini unaweka sijui jeuri, kiburi, unajibu vibaya, alafu these are your fans. Ndio maana mwanzo nikakwambia hivi, Bushoke, these are your fans. Unasema if they support, like kama wakitaka kusupport poa, wasipotaka kusupport poa. These are your people.
Diva.
People are begging for fans, you know what I'm saying?
Diva.
Even navyoongea na wewe, mashabiki wako wananiambia nikate hii interview.
Ndio.
Mimi mwenyewe ningekata long time, lakini nimekuwa very calm and I really wanted to get to know a lot.
Diva.
Lakini
Diva, let me tell you something. They should know whether this interview is cut, labda niongee kwa Kiswahili. Inabidi aelewe mtu, either interview inakatwa au isinge kuwepo.
DJ Mommy, can you play the music? I'm sorry guys, let's just cut this interview and like we Wasafi FM.
Nobody's not nobody.
Oh baby, what's your name?